Yeah, huko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni the one and only town DJP Rajabu Wakili Kabonga ambaye nakuletea haya matangazo. Ya, najua kwamba mambo yako yanaenda yanabadilika, na katika haya yote ambayo tunakuwa tuko tunayapitia sasa hivi ni kwamba ushindi upande wa DRC huko unaenda unaonekana. Pointi kubwa mbili. Pointi ya kwanza ni mauaji ambayo yalitaka kufanyika kwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Kolwezi, na pia tunarudi nyuma kidogo na warucheni nyuma kidogo, mauaji ambayo yalifanyika kwa Mamadou Ndala, Lucien Bahuma na Bavoya Kombata, wote ambao walikuwa wanapigana dhidi ya M23 mu 2013 ambako waliweza kuwapiga magaidi wa M23, huku Hippolyte Kanambe akiwa ndo kiziwizi kikubwa. Nafikiri marevelation ziko zinakuja nyingi kadiri jinsi siku ziko zinaenda, na hii hapa Kanambe hata eshape mkono wa sheria, kwa sababu watu ambao wako wanauliwa, ambao waliuliwa, ambao walipoteza mambo mengi, wako wanaenda wanajirevele, na hata pia makamanda ambao wamekuwa wakijua siri zake alikuwa pia anawaelimine. Na mambo yako mengi na yako wazi sasa hivi, hana pa kukimbilia. So hizi pointi mbili kubwa ndo ambazo tutakwenda kuzieleza sasa hivi, na kikubwa ni kwamba ungana na Baraka1 TV, subscribe pia like Baraka1 TV ili uendelee kupata data zetu kila wakati. Na pia kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. So kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Najua ukifanya hivyo utakuwa unaweza kuchangia usi kuparticipe mu hii operation yetu ambayo tunafanya. Na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutanana pia na matukio mengine kutoka Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na hili ambalo liko hapa mezani, hili ambalo linamhusu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ilikuwa ni kitu ambacho kilitokea ghafla na sio ghafla kwa sababu walikuwa tayari wamekwisha kupanga. Kuna vijana ambao walikuwa wanajiandaa kuweza kumuua Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Kolwezi. Hii ilikuwa kwaje? Wakati rais anakuja, na unajua kuna kawaida kunakuwa kuna umati mkubwa wa watu. Sasa katika ule umati mkubwa wa watu hawa tayari walikuwa wamekwisha kujipanga na silaha. Ile rais anaendaga iko na pepepepea watu hivi, basi waweze kujitokeza moja kwa moja na kumshambulia. Lilikuwa ni tukio ambalo wanafanya na hawakukuwa na matumaini kwamba pale wangetoka wazima. Sasa kwenye watu wengi pia kuna mambo mengi. Badala ya wao kuweza kutumia mbinu ambazo ni za kisasa, mbinu zenye uhakika, lakini zilikuwa ni mbinu ambazo ni hata wewe pia ukiambiwa uende ufanye hiyo kazi unajiuliza naenda kufanya hii kazi nitatokaje? Walikuwa wamekwisha kuambiwa kwamba katika ulinzi wa rais kuna watu ambao watashirikiana nao ambao watawafacilitate tash kwa ajili waweze kutimiza wajibu wao. Sasa wanasahau kwamba rais anakuwa anabadilisha itinerary zake kila mara, na pia waga anabadilisha hata ulinzi, kwamba akisema atakuja leo sehemu fulani, timu hii na hii na hii na hii na hii inaenda. Kesho akienda sehemu nyingine, sio ile ambayo alienda nayo ndio atakuwa nayo. Anabadili, anakuja na timu nyingine, lakini wote wapo katika ile ile timu moja kubwa. Sasa kunakuwa kuna vile vitengo vimoja vimoja, na hilo swala liliweza kuwa desequilibre. So wakajikuta kwamba hakuna konsinyi. Sasa tunafanyaje? Ngoja tujitokeze na tuweze kushambulia kabla hawajapiga hata risasi. Unaona, ile tu kuonekana tu kwamba miongoni mwa watu, mbona watu kama wako suspect hivi. Unaona? So kuja kuwachunguza hivi kukuta ya. Bunduki zimefichwa. Raia ndio walio neutralize na kuita vyombo vya usalama haraka iwezekanavyo.
Unaona? So baada ya ile fujo fujo, oh, nini nini nini, tala tala, bazana na manduki. Donc kwenye msafara wa rais we uko na bunduki ambaye ni raia, moja kwa moja inaitwa kwamba ni tentative ya tuerie. Unaona? Hata kama rais akiwa iko napita barabarani kisha wewe unakutaniwa uko na panga barabarani, moja kwa moja ile inasema kwamba alijaribu kumuua rais. Unaona? Haijalishi ulikuwa unatoka shambani, ulikuwa unafanya nini, hai tu unasimama na panga kwenye msafara wa rais. Oh, nilikuwa natoka shamba. Hapana. Hapana. Lazima uteleze hapo, lazima vyombo vya sheria vikukamate, vikupeleke kwanza ukule kipigo, kisha ueleze inakuwaje umejikuta na panga kwenye msafara wa rais. So ndo hao watu wameweza kuwa neutralize. Kisha baada ya kukamatwa, raia sasa wakaanza kusogea kwa wingi na kutaka kwamba wapewe wale watu ili waweze kuwashughulikia. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vikasema hapana, sisi kama vyombo vya ulinzi haturuhusiwi kufanya hivyo. Huyu mtu atakwenda kujibu na atuambie imekuwa kwaje, nani ambaye amewatuma na wamejificha wapi Lubumbashi, Kolwezi na sehemu zingine ili waweze kushughulikiwa. Unajua sasa hivi Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yuko anapitia kwenye wakati mgumu, na wakati mgumu ni kwamba mipangilio ya kuweza kumuondoa inapangwa na watu wengi sana. Ukiachana na Wanyarwanda, humo ndani tu ya nchi pia kuna watu ambao wanapanga kwa ajili ya kuyachukua maisha ya Felix. Sawa? Na hivyo vyombo vyake vya ulinzi vinakuwa viko very tight kwa ajili ya kumake sure kwamba ulinzi wake unaimarika zaidi na zaidi. Kolwezi ilikuwa zamani ndani ya Haut-Katanga na ambako waliweza kukata wakakata mikoa, mkatoka mikoa minne: Tanganyika, Kolwezi, nini na nini wapi na Lualaba. Nafikiri ni hivyo au nakosea? Walikata mara tatu: Tanganyika, Haut-Katanga pamoja na Lualaba. Ya, ndani ya Lualaba ndo makao makuu yake ni Kolwezi. Voilà. Unaona hivyo. So sasa Felix alikuwa pale maeneo kwa ajili ya kwenda kuinaugure nani mkutano wa magavana. Unajua Kongo rais aliweza kuchagua maamuzi ya kusema kwamba wawe wanakutanana mikoa mbalimbali kila baada ya miezi mitatu, jinsi alisemaga. Kila baada ya miezi mitatu atakuwa anakutanana na magavana kwenye mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya nchi na changamoto za mikoa ambazo wako wanaziongoza. Sasa ndo hayo mambo yametokea hivyo, lakini watu waliweza kuwa neutralize na kwa sasa hivi hali imetulia na watu wako chini ya vyombo vya usalama. Na jambo jingine ni kuhusiana na Joseph Kabila Hippolyte Kanambe ambaye anashutumiwa kwa makosa mengi ya uhalifu, uhaini, utakatishaji wa fedha na pia udanganyifu. Sasa siri zake ziko zinaenda zinagundulika moja baada ya nyingine. Moja kati ya watu ambao walifanya kazi na Mamadou Ndala ambaye sasa hivi anatumika kazi na VDP Wazalendo ameweza kuwa anazungumza haya mambo kwa muda mrefu, na kuna siri kubwa ambayo kifo cha Mamadou Ndala kinahusishwa moja kwa moja na Joseph Kabila. Yeye ndiye amesababisha kifo cha Mamadou Ndala, kifo cha Jean Lucien Bahuma, yani majenerali wakubwa kubwa wote ambao walikufa, yeye ndiye alikuwa anasababisha, mpaka Kaimbi, Delphin Kahimbi, yeye ndiye alimuua. Donc kwamba unakuta kila yote ambaye alikuwa anajua siri yake, ambaye alikuwa anajipingana naye, huyu alikuwa ni mtu wa kupoteza. So bila kupoteza muda zaidi, hebu tusikilize ushuhuda huu wa yote ambayo Kanambe alikuwa anayafanya.
Et le général Jean-François Olenga, il est encore vivant, commandant force terrestre. À cette époque, l'armée était encore structurée en commandant à état-major général, force terrestre, force navale, force aérienne, région militaire, n'est-ce pas? Qui a dénaturé encore l'armée, c'est Kabila. En superposant des commandements, maintenant nous avons état-major général, force terrestre, navale, tout ça, secteur, non.
Zone de défense, secteur, donc compliqué quoi, une cacophonie. Ça, c'est toujours Kabila. Dieu aidant, François Olenga Kinshasa, l'état-major général, Bahuma à Goma, commandant région, Mamadou, commandant de la force de réaction rapide. Bahuma avait demandé de ne pas avoir un adjoint, parce qu'à l'époque de Kabila, chaque adjoint à Goma était nécessairement issu du RCD et principalement Tutsi. Vous comprenez? Là, je peux vous citer.
Ouais.
Après Tango Four, c'était le fameux Bosco Ntaganda. Après Bosco Ntaganda, il y avait Kamanzi, il y avait Inosa Gahizi, il y avait Padiri, tout ça. Padiri qui n'est pas Padiri Bulenda, Jonas Padiri, tous les anciens du RCD et du CNDP, anciens de l'FPR, qui devaient occuper obligatoirement la région militaire de Goma pour faciliter tout ce que je suis en train de vous dire ici.
Ouais. Ouais, ouais.
Bahuma va dire à Olenga, ne me donnez pas un adjoint pour me faciliter. Dieu aidant, au Conseil national de sécurité, au CNS, il y avait Pierre Lumbi, paix à son âme, il était patriote, c'est papa. Il va manœuvrer avec Bahuma et on va asphyxier les ennemis. Bahuma a exigé même que tous les anciens du RCD et du CNDP soient ramenés de Goma à Kinshasa, tous les colonels. Vous comprenez? Il a lui-même proposé des commandants des unités qu'il maîtrise bien. Voilà comment on a manœuvré pendant qu'il y avait des négociations à Kampala.
Mhm.
Bahuma, avec nous les Wazalendo, à cette époque, moi j'étais actif, je présidais les FDIPC, Force de défense des intérêts du peuple congolais. On va planifier une bonne stratégie. Bahuma va des fois éteindre ses téléphones pour ne pas recevoir les appels de Kabila, lui demander de ne pas attaquer. On attaque et puis Bahuma dit, on m'a attaqué, j'ai agi en défensive. Vous comprenez?
Mhm.
On repousse l'ennemi. De Bweremana, d'abord, il y a eu la pression, ils ont quitté Goma, ils se sont installés à Kanyaruchinya. Et de Kanyaruchinya, Bahuma a quitté Bweremana pour s'installer à Muja, pour ceux qui connaissent l'endroit. On va bousculer l'ennemi de Kanyaruchinya à trois antennes Kibati. Bahuma quitte Muja, il va s'installer à Kanyaruchinya. On va encore les provoquer, on va les repousser jusqu'à Kibumba. On progresse. Et chaque fois qu'il fallait opérer, il fallait donner consigne à Jean-François Olenga et Pierre Lumbi et Bahuma éteignaient ce téléphone pour dire je suis au maquis, des fois les réseaux font défaut.
Mhm.
C'est comme ça que nous avons défait le M23. On va les défaire maintenant, qu'est-ce qui va se passer? Ils vont fuir vers l'Ouganda et le Rwanda, qui est les pays qui les ont mandatés. Kabila pour les sauver. Imaginez-vous, quelqu'un vient violer ta femme. Tu as la chance de le chasser de chez vous. Au lieu de le poursuivre jusqu'au son dernier retranchement, Kabila a plutôt proposé les négociations, la signature des accords, déclaration de Nairobi, parce que les accords de Kampala venaient de 2013.
Mhm. De 2013.
Les accords de Kampala n'avaient plus lieu parce qu'on venait de les défaire. On va aller signer les déclarations de Nairobi. C'est un peu comme aller négocier quelqu'un qui a violé, qui a tué ta femme et tes enfants, et puis dans son retranchement, au lieu de les poursuivre comme Kagame a toujours avancé des prétextes de chasser les FDLR, nous on devait aussi poursuivre les M23 en Ouganda et au Rwanda. Au lieu de le faire, Kabila est allé signer des déclarations des accords avec eux à Nairobi. Comprenez-vous, vous comprenez la situation? Et pendant ce temps, on les défait, Bahuma et Mamadou sont envoyés à Beni. Qu'est-ce qui va se passer? Les réseaux de Kabila au sein de l'armée vont tuer Mamadou. Preuve, les chauffeurs de Mamadou à cette époque étaient prêts à donner toute la vérité. Il était retrouvé mort en prison. Ceux qui avaient suivi la question comprennent. Bahuma reste.
Ouais, puisqu'il avait promis de dire la vérité.
Mamadou est mort. Voilà. Mamadou est tué en janvier, comme Mbuza Mabe fut tué.
Ouais.
Mbuza Mabe avait été rappelé à Kinshasa quand il avait défait Jules Mutebutsi à Bukavu, n'est-ce pas? Et à Kinshasa, on va l'empoisonner, il est mort dans des circonstances non encore élucidées.
Mhm.
Mamadou tombe à Beni dans une embuscade à l'aéroport de Mavivi, en pleine ville. Ce ne sont pas les ADF qui ont tué Mamadou. C'est les réseaux de Kabila et de Kagame dans l'armée. Et de Museveni, permettez que je le dise clairement. Parce que pour nous, les Wazalendo, l'Ouganda n'a jamais été un allié sincère. Je sais pourquoi je le dis, j'ai donné beaucoup plus d'évidence. Allez-y comprendre. L'EAC À part le Burundi et la Tanzanie, le Kenya, l'Ouganda, le Burundi, non, le Kenya, le Rwanda, l'Ouganda et le Sud-Soudan, ils sont dans un réseau que Kabila maîtrise bien pour implanter leur empire au cœur de l'Afrique. Alors, qu'est-ce qui va se passer? Bahuma va poursuivre les opérations.
Bahuma va en Ouganda.
Voilà. Il est en train de mettre les ADF, mais Bahuma est le tombeur, comme Mamadou, de M23. Les M23 qui sont logés dans des hôtels par le gouvernement de Museveni. Vous comprenez? Kabila va encore envoyer Bahuma dans des assises à Kampala. Bahuma n'était pas chef d'état-major général, il n'était pas ministre des Affaires étrangères, ni ministre de la Défense.
Ouais.
On l'envoie faire des histoires avec l'Ouganda, et là, on va l'empoisonner. Mokutu, l'auditeur, paix à son âme, avant qu'il ne meure, avait dit que Bahuma était mort par poison, venu d'un pays asiatique. Souvenez-vous bien, le poison a été acheté par les réseaux Kabila, Kagame et Museveni, et Bahuma a été liquidé. On va nous tromper que c'était AVC. Je dis la vérité parce que moi, je ne crains rien. Kabila ne me fera rien, ni Museveni, ni Kagame. Je resterai encore vivant tant que Dieu le voudra. Ils ont voulu m'éteindre, mais je suis encore vivant.
Je sais que
Naam, hapo ndipo tunafikia mwisho kwa matangazo yetu ya mchana huu wa saa 9. Mengine tukutanane saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi. Nafikiri hayo yote ambayo umeweza kuyasikiliza ndiyo hali halisi ambayo Kanambe alikuwa anafanya, na kwa sasa hivi yupo katika wakati mgumu sana. Ya, kama ni pressure basi pressure iko inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kama ni usingizi basi anakosa usingizi, maana siri zake zote ziko nje. Kwa hiyo huyu jamaa yeye na mwenzake Paul Kagame wapo katika wakati mmoja mgumu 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 sana ambao hujawahi kufikiria. Yaani hawakuwahi kufikiria kwamba siku moja haya mambo yote yanaweza kaja kujitokeza. Sawa? Na yeye na huyu mama ambaye nani Mama Sifa ambaye anajifanya kuwa ni mama yake nao nani, yani watu wengi wataingia mu usaliti, uhaini, nini pia kuna usaliti, kuna uhaini pia na kuna kufoji uraia, unaona? So mambo ni mengi sana. So hii ni Baraka1 TV. Na nafikiri tunaishia hapo.